Kama hajakwambia, sasa mimi ndo nakwambia leo. Kama ulijui na kuweka wazi, naomba uachane na mume wangu.
Dada, hebu taratibu. Kama umechanganyikiwa huko na mingu yako meusi, kama mume wako amekufa, basi nenda kamlilie mume wako makaburini.
Ishia hapo hapo. Tena ishia hapo. We dada wewe. Masha. Nakuita tena mara ya pili, Masha. Hunijui vizuri. Nitakufanyia kitu kibaya, hutokuja kuamini kwenye maisha yako wewe.
Sio ishi hapo hapo, wewe ndio ishi hapo hapo.
Eh?
Kama mume wako kafa, mfuate kaburini. Mume wangu achana naye, upo. Unijui sikujui, kwa hiyo usinipotezee muda wangu.
Mimi nakujua.
Wewe bwana Shafiki, ndugu yangu, yule ni mzee. Sawa eh? Yule ni mzee na yule ni baba. Yule ni mzazi. Na siku zote Waswahili wanakwambia kwamba mzazi akosei. Yaani kashaona mambo mengi na ndio maana amekuzaa wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, cha msingi ni kuongea naye kibusara. Akija juu ile kama kawaida yake, wewe unapoa maneno yako mawili tu. Mzee nitafanya hivyo, samahani mzee. Imeisha hiyo. Alafu pia simamia misimamo yako. Simamia, yaani wakati mwingine ongopa. Wewe ongopa, jifanye kama unaongea simu baby. Wajua yes. Mtoto wangu hapa safi. Kumbe unasimamia misimamo yako.
Ni kweli ndugu yangu unachokizungumza, lakini napitia wakati mgumu sana kiasi kwamba mpaka najikuta namkufuru Mwenyezi Mungu.
Hapo utakuwa unakosea. Ukisema swala la kukufuru utakuwa unakosea ndugu yangu. Kukufuru imetoka wapi? Jambo simple Shafiki, simple kabisa. Wewe kaa na mzee vizuri tu. Ongea naye vizuri tu, bwana mzee wangu bwana hivi, mzee nisamee bwana. 1 2 3 hivyo, mbona simple tu. Alafu nimekumbuka kitu ndugu yangu. Nimekumbuka kitu kaka. Jana baba angekuwa avai makanzu makanzu, ningesema tayari baba naye kaanza kupiga mambo yetu yani. Oya, nimekaa mzee anapiga mambo yangu, nikashangaa mzee kapita. Mzee nikakaa anajificha fulani, si unajua ile mambo mzee. Mzee anaona, mwanangu vipi jicho nyanya? Akaniita, nasikia Baraka njoo. Nikasema yeye kumekucha. Mzee nikazugazuga pale, mzee salamu alaykum nini nyingi. Nikasikia hao, mbona nimekuacha nyumbani sasa hivi nakuona huku? Kanchanganya. Shafiki kanivuruga, nikasikia kichwa wayu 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 wayu. Inakuwaje?
Eti mimi nimekuja nyumbani kwenu. Wakati jana mimi sijatokea kwenu. Mimi tangu asubuhi jana mimi nipo na harakati zangu mzee.
Hicho kitu ambacho mimi ndo kinanichanganya tena sana, na wewe vizuri umenikumbusha. Kwa sababu mimi alikuja hapa mzee kutoka huko hai hai. Nipo ndani nashikia Shafiki, Shafiki. Vipi mzee, kulikoni? Rafiki yako amefika hapa? Sijamuona, kuna tatizo? Hamna tatizo. Lakini cha ajabu natoka hapo, nafika hapo mbele namkuta yupo kwenye vitu vyake ambavyo mimi mwenyewe sijamuelewa. Huyu mtu kwa nini nilimwacha nyumbani leo hii namkuta huku?
Haya jamani, jamani kweli. Haya mimi nimefika wapi jana nyumbani kwenu? Mimi nimefika saa ngapi? Mimi sijafika. Ah jamani. Yaani ingelikuwa ndugu yangu, ingelikuwa tuko mapacha, nikisema labda tuko mapacha, hata kwa kamuona Doto au kamuona Kulwa. Haya jamani, makaratasi ndio toka photocopy ya binadamu tunatoa photocopy kaka. Mwanda kunivuruga huyu. Vuruga vuruga nikanchanganya.
Sio wewe tu, hata mimi amenivuruga.
Haki ya Mungu, yaani mzee ingekuwa na tabia fulani fulani hivi, nikisema hao mzee kashaanza kuchoma.
Wana changamoto sana, ndio hicho ambacho mimi nachokipitia.
Raina, nimekusimamisha hapa kwa lengo moja. Ule ukweli nimetokea kukupenda sana. Raina, naomba unielewe. Ukweli nakupenda sana. Na naahidi utashaini zaidi ya hapo.
Hapo kwanza nicheke. Umemaliza kuongea? Hivi nikuulize swali. Hivi mimi unanichukuliaje hapa? Au unanionaje? Sikia tu mimi nikwambie, sawa eh? Mi nimelelewa katika maadili mema. Sawa eh?
Hapana, usifanye hivyo. Mimi nakupenda kweli. Sina haja ya kukuchezea.
Mimi maamuzi yangu ndo hayo. Siwezi kuwa na mtu kama wewe, sawa eh?
Ila naomba ukae chini na kutafakari kwamba kwa kuna mtu anakupenda na kwa dhati zaidi. Mimi nakupenda kweli.
Nimemaliza.
Raina.
Samahani.
Shafiki,
Naam baba.
hivi dada yako yuko wapi?
Dalina sikaenda dukani mara moja hapo mzee.
Yaani dukani muda mwingi sijamuona hapa. Duka gani tena hilo?
Sasa mzee si anarudi, lakini
Eh.
anarudi sasa hivi hapo kwa sababu kaenda kuchukua tu vitu vyake hapo.
Unakosa gani mimi kuuliza habari za binti yangu? Eh? Mimi namuuliza binti.
Baba. Mzee.
Maji hayo.
Pole sana mzee wangu.
Nashukuru nishapoa.
Kuna tatizo lolote mzee wangu?
Ni shida nini?
Asanteni sana vipenzi wangu. Maana bila nyinyi nadhani huu ni wakati mwingine tena umeingia. Nashangaa tu kikohozi hata kilipotokea. Ghafla tu. Laina, asante mama. Mungu akujalie uwe na moyo wa huruma kiasi hiki. Baba, najua nyinyi ni watoto wema. Kwa wawili tu. Ni watoto wazuri. Ni baba yenu. Hiki kilichotokea leo ni salamu tosha katika ulimwengu. Maana mwanadamu anaweza akauacha uhai wake muda wote na wakati wote. Na hiki kilichotokea nanyi mjifunze kupitia hili. Mpendane. Sawa eh?
Saba.
Sawa.
Mpendane. Kaka mpende dada na dada mpende kaka. Maana nyinyi mkishirikiana na leo likiwa moja, basi na mimi nitaishi kwa amani na furaha. Na nitajikuta ni mwenye kuzaa watoto wema. Maana familia nyingine saa hizi huyu bwana ungekuwa unavuta bangi, Wewe mama tena ndo mtaani tena hueleweki, ushikiki. Lakini nasema hiki ni kizazi chema na ni kizazi bora. Shikamaneni sana. Reina, nakupenda binti yangu.
Nakupenda pia.
Kuwa mwerevu, endelea vizuri na masomo yako, wala usikate tamaa. Hii ni elimu ambayo inamfundisha mwanadamu katika hatua nyingi zaidi. Soma mama,
Sawa baba.
usikate tamaa. Na wala heti ukifeli mitihani sio kwamba umefeli maisha. Dunia itabaki kuwa dunia, na wewe utafanya jukumu lingine na utaendelea kielimu. Usiwe mnyimi wa kujifunza. Shaurianeni na kaka yako, mshauri kaka ili akupe njia za kupita. Mwanamume ni mwanamume tu.
Sawa baba.
Haya, rudisha kikombe pale. Shekhe Bwana Mwenyipazi au Mpagamazi, kiukweli yalonikuta leo ni jambo la kushangaza na kustaajabisha. Kiukweli nimekutana na mitihani, hasa kwanza kuhusiana na yule kijana wangu, swala la kuoa. Simuelewi mwanamume yule anaoa lini, wala simuoni kujishughulisha shughulisha na wenzie, wala ile kuwa na mishiko mishiko labda na watu, yani yupo yupo tu. Sasa nakosa raha, ila kilichoniumiza zaidi siku ya leo, Pagamazi wewe acha, kuhusiana na lile swala la kumuona Baraka nyumbani kwangu, alafu kisha Baraka huyo naondoka zangu masjidi, namkuta yuko baa anakunywa tena kalewa.
Baraka yeye huyu au?
Yeye huyo Baraka unamjua wewe. Unacheka?
Mungu eh. Ndugu yangu, hivi hiki ambacho unachokizungumza ni kweli? Yaani Baraka yeye huyu huyu umwache nyumbani, unaelekeza kwa msikitini, umemkuta huko kijiweni si wapi anakula vitu vyake. Ndugu yangu, hichi unachokizungumza labda ni kweli kabisa ndugu yangu. Eh?
Mimi nakosa usingizi, najiuliza kila siku, hii ni hadithi gani? Hadithi inayojirudia kichwani kwangu ni nini? Na huyu ni nani? Baraka nikuache wewe nyumbani, Baraka wewe Baraka. Alafu leo Baraka huyu nikamkute baa anakunywa. Tena kalewa kabisa, jinsi alivyolewa na nilivyokuta. Bwana Mpagamazi wewe acha. Hii hali si hali.
Ndugu yangu, pole sana. Tena pole kwa mkasa ambao ulikutana nao. Kufurahi kwangu si labda nimefurahi kwa uzuri au kwa mazuri, ila bali nakupa pole. Ila hivi ndugu yangu, lisije likawa linilaika hivi, ushawahi kukaa kumsomea mzee marehemu mzee kweli? Kumrehemu? Eh?
Pagamazi. Shehe wangu, sisi tunaposali mwenyewe unajua inapofika utapoweza sura Fatiha kuna ile walwalda walwalidain wal hisani, kwamba tuwafanyie hisani wazazi wetu.
Ni kweli?
Eh? Mimi nafanya hayo kila kukicha, na warehemu wazazi wangu nikiwa kwenye ibada, naombea wazazi wangu mema, naombea wazazi wangu msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo hii malaika hilo linijie mimi, lije linitie mashaka gani? Au limeona kitu gani kwangu mpaka lije laika hilo? Shekhe.
Ndugu yangu, kwanza pole, nakupa pole. Kama umekutana na matatizo hayo au mkasa huo, pole sana.
Bwana mimi nashukuru, asante.
Awakam,
Dada.
naomba tuonane saa 10.
Sawa dada Fashu. Ila dada, saa 10 nilikuwa na ratiba zangu. Umeona? Nilikuwa na ratiba zangu, sidhani kama itawezekana kwa sababu kuna vitu mimi navifuatilia.
Ina maana halina umuhimu swala letu kuliko hayo mambo ya kibinadamu. Alafu ile siku nafikiri sikukuona lile vazi ulokuwa umelivaa, na unajua katika sehemu yetu sisi hilo swala sio zuri wala mavazi hayaendani na sisi jinsi tulivyo.
Sema dada, unapenda sana kunifuatilia maisha yangu. Sipendi dada unifuatilie maisha yangu. Nachukia sana hivi ninavyokuona unavyonifuatilia kila sehemu ninapoenda. Sihitaji dada. Nimevaa lile vazi ili nifanane na binadamu. Maana binadamu watanishangaa kama sina vazi kama lile hapa duniani. Nimevaa lile vazi ili niendane na binadamu. Nahitaji niishi kama binadamu. Sihitaji niishi maisha yani ya kiujinini. Nimechoka hayo maisha.
Unavyosema na kufuatilia unakosea.
Ni wajibu wangu mimi kukuchunga wewe kama ndugu yangu au kama mdogo wangu. Sawa? Usiseme nakosea. Alafu lile vazi sio zuri katika sehemu yetu au jijini kwetu, mavazi ambayo hayana heshima wala nidhamu. Nimeshasema saa 10 tuonane baada ya swala. Sawa?
Hiyo saa 10 tutaongea vizuri. Sidhani kama itawezekana.